Mtu mwenye genital warts anaweza kuishi kawaida kabisa bila shida yoyote, lakini anatakiwa awe mwangalifu sana asimwambukize mwenza wake, kwa sababu unakuta mwanaume ana tatizo la genital warts alafu baadaye akamwambukiza mwanamke. Unajua mwanamke ni mtu ambaye ni rahisi sana kupokea magonjwa, lakini pia yanapoingia ni ngumu sana au yanatumia muda mrefu sana kuweza kuondoka kutokana na jinsi uke jinsi ulivyo. Sasa wanawake wengi ambao tayari wamekuwa wanapata haya matatizo kupitia waume zao, wao ndio wanakuwa wanaathirika zaidi kuliko mwanaume. So mwanaume wewe ambaye tayari una tatizo la genital warts, ni vizuri kupata tiba mapema na kumkinga mpenzi wako ambaye unampenda au mke wako, kwa sababu inapofikia swala hili kwake, tatizo inakuwa kubwa zaidi, ambao utatumia gharama kubwa sana kumponyesha mke wako. Na wewe ambaye tayari una tatizo hili, chukua namba yangu bio, nipigie niweze kukusaidia. Nimekuwa nawasaidia wanaume wengi sana ambao wana tatizo la genital warts, yaani wanakopo na vinundunundu au wanakopo na visunzua sunzua au vinyamanyama sehemu ya uume au sehemu ambayo inazunguka korodani, na hii wanaume wengi sana wanayo, lakini tu wanaume kawaida yao ni watu asili sana na huwa hawapendi kusema vitu vyao kwa watu wengine, lakini wanaumia polepole, wanaumia kimya kimya, lakini pia wanakufa kimya kimya kwa sababu wao wamezoea kuyaweka mambo yao kisiri. Sasa kwa dunia tuliyofikia sasa hivi, usiweke vitu siri ambavyo ni vya ugonjwa, kwa sababu unaweza ukamwathiri mwenzako baadaye, lakini pia inaweza ikakuathiri pia wewe zaidi. Kwa hiyo kama unakuwa na vitu ambavyo umeviona hivyo na pia umeenda hospitali wamethibitisha kwamba una tatizo la genital warts, chukua namba yangu bio, nipigie niweze kusaidia. Na ni vyema sana ukajiponyesha wewe na mke wako au mpenzi wako, kwa sababu hata kama ulifanya tendo mara moja na mtu ambaye ana tatizo la genital warts, basi na wewe tayari unavyo. Lakini kitakachokusaidia tu labda kinga yako ya mwili kama iko vizuri zaidi ndio ambayo itaweza kukukinga. Lakini pia unaweza usione matokeo sasa hivi, usione kama una tatizo lolote, lakini baada ya muda ukaona kwamba unaanza kupata hizo tatizo la genital warts. Sasa ni vizuri na wewe pia unapoenda kwa mpenzi wako anapokuwa na hiyo tatizo, nenda kapime kuhakikisha kama na wewe hauna virusi hivyo vya HPV ambavyo vinaweza baadaye vikasababisha genital warts au saratani ya shingo ya kizazi. Chukua namba yangu bio, nipigie niweze kusaidia vizuri, lakini pia nikusaidie kupatia tiba nzuri kwa watu wenye tatizo la genital warts pamoja watu ambao kinga zao ziko chini.